Bwana, karibu kwenye show za NBC Premier League baada ya mechi ama wiki ya mechi za kimataifa kwa maana ya Simba pamoja na Yanga kumaliza mechi zao za raundi ya tatu ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Pamoja na shirikisho, tunaanza sasa, tunarudi kwenye ligi kuu ya NBC. Kesho kutakuwa kuna mchezo kati ya Simba Sports Club dhidi ya Ken Gold katika dimba la KMC pale majira ya saa 10 za jioni. Nipo na Kisugu bwana. Bwana Kisugu, mambo vipi?
Yes. Mambo mazuri, namshukuru Mungu.
Shwari.
Alhamdulillah rabbil alamin, kama unavyotuona hivi. Jua kali lakini mchaka mchaka mambo yanakwenda.
Bwana, baada ya ushindi ule wa juzi, dakika za jioni nikakutafuta nikakukosa, ulinikimbia bila shaka.
Furaha brother. Bwana, furaha ya aina yake. Na furaha ambayo kimsingi hivi karibuni hatujawahi kuipata furaha wana Simba kama ile. Unajua siku zote kumbe kuna muda mwingine goli la jioni linakupa furaha kuliko ni goli la mapema.
Goli la
La jioni lina raha yake kuliko goli la mapema.
dakika za mwisho kabisa.
Dakika za mwisho shekhe.
Lakini sasa Kisugu, mi kitu ambacho kilinisikitisha ni ule uharibifu ambao ulifanyika pale. Baada ya ushindi mkaanza na kung'oa viti mkishirikiana na Waarabu. Kwa nini Kisugu?
Salum, sidhani kama utakuwa uko sawa sawa. Hivi kuna mtu mwenye furaha tena akaenda kutafuta kero?
Video zilitembea bwana, inaonekana hadi na nyinyi mling'oa viti. Kwa nini?
Nasema hivi, kuna mtu mwenye furaha anaweza kwenda kutafuta kero? Yupo?
Na nyie sasa
Rejea kwenye ripoti ya jeshi la polisi, wanasema chanzo cha wagomvi ni Waarabu. Kwa hiyo kama sisi mtataka kutulaumu waandishi, mtazungumza maneno mengine, endeleeni kuzungumza, lakini ukweli utabaki huko pale pale.
hamkuhusika.
Na ukitaka kuthibitisha hili Salum, kupitia Bwigane TV, kwa nini hatukuhusika? Subirini ripoti ya shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF. Kwa sababu wao ndio wenye mamlaka, wao ndio walikuwa wenye ulinzi wao, wao ndio walikuwa wenye usimamizi, na wao ndio wanatakiwa watoe ripoti juu ya ule mchezo, nini kimetokea.
Sawa na Kisugu, mimi leo sikuja kwa ajili ya kuzungumzia yale yaliyopita. Niwapongeze kwa ushindi, lakini mnaelekea Tunisia. Kabla ya kwenda Tunisia kesho mna mchezo dhidi ya Ken Gold, timu ambayo inashika mkia kwenye ligi. Kucheza na timu za aina hii, unadhani mchezo utakuwaje?
Mchezo utakuwa mgumu sana. Naamini mchezo huu utakuwa mgumu kuliko ule mchezo ambao tuliocheza na Waarabu kutoka Tunisia.
Kwa sababu umeshinda.
Moja, lazima tukubali sasa hivi Ken Gold ndio timu ambayo imebeba timu zote katika ligi 16. Sio? Lakini pili, Ken Gold wanapambana namna ambavyo ya kutoka chini sasa hivi. Wanajua wakipata point 3 upo uwezekano wakamshusha Namungo wao wakasogea. Kwa hiyo mechi itakuwa ngumu. Lakini wasibitishie tu wana Simba. Timu imejipanga vizuri, kila kitu kiko sawa sawa. Kazi yetu sisi mashabiki ni kwenda katika uwanja wa KMC kwenda kutoa support juu ya timu yetu. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, na imani waandishi wametoka kuzungumza na mwalimu muda si mrefu kwenye press.
Amesema maandalizi yako vizuri.
Amesema maandalizi yako vizuri, vijana wako sawa sawa, kikubwa waje katika uwanja wa KMC.
Viingilio 10,000, mzunguko 10,000 Kisugu.
Sawa? Ndio viingilio ambavyo tumevizoea na Simba hususan katika uwanja wa KMC. Na naamini wana Simba watakwenda kuisupport timu yao kwa sababu sisi tunaamini hadhi ya klabu yetu ya Simba ni kwenda kushiriki mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Tutashiriki vipi mashindano ya klabu bingwa barani Afrika? Maana yake lazima ufanye vizuri kwenye ligi ya NBC, uchukue ubingwa, unapata nafasi kwenda kushiriki klabu bingwa barani Afrika. Kwa namna ambavyo sisi tulivyojipanga, inshallah tunakwenda kufanya vizuri dhidi ya Ken Gold.
Sawa bwana, na Ken Gold wamefika jana. Jana wamefika, leo hii wapo mjini, kesho mechi. Unadhani inaweza ikawa ni faida kwenu kwa ule uchovu wa safari ambao wanao mkapata matokeo kesho?
Ni ngumu sana kuwasemea Ken Gold. Ni ngumu sana kuwasemea kama labda wana uchovu.
Kwa experience ya safari
Mimi nasema ni ngumu sana kuwasemea. Lakini wao kikubwa Ken Gold wajua wanakuja katika kipindi ambacho Simba anahitaji point 3.
hamna
Simba anahitaji wachezaji wetu kwenda kupata matokeo, kwenda kuwajenga imani mashabiki wa Simba ili waweze kujichanga na kuendelea na safari kwenda kuisupport timu Bukoba katika tarehe 21 dhidi ya Kagera Sugar.
dhidi ya Kagera Sugar.
Kwa hiyo mechi ya kesho ina umuhimu sana kwenda kuchukua point 3. Moja, kuhakikisha kwamba tunatengeneza standard nzuri kuongoza kwenye ligi, lakini ya pili kwenda kujenga psychology nzuri kwa mashabiki wa Simba kupata moyo na imani kwenda Bukoba kwenda kuisupport timu yao. Kwa hiyo naambia wachezaji wa Simba waende wakapambane tu. Na nina imani watakwenda kupambana, tutapata ushindi.
Ken Gold, Kagera Sugar, Singida Black Stars tarehe 28, safari kwenda Tunisia. Huu mnafungaje mwaka Kisugu?
Ken Gold tukachukua 3. Tukaenda Bukoba tukachukua 3.
Singida.
Tukaenda Singida tukachukua 3.
Mwaka umeisha.
Ndio ile nyimbo nani unasema tambeni tambeni Simba haina Simba bingwa.
Mwezi wa kwanza.
Shehe, sisi tunahitaji pointi zetu 9 tu nga katika viwanja. Maana unapokwenda kuzungumzia Bukoba unakwenda kuzungumzia kiwanja kigumu.
Kigumu, yes.
Unapokwenda kuzungumzia Singida, kwa namna ambavyo Singida mwaka huu ilivyokuwa na kwa namna Simba ambavyo miaka yote tunapokwenda pale Singida tunakwenda kiwanja kigumu.
Singida.
Kwa hiyo tukachukua 3 zile Kagera, tukachukua 3 Singida katika viwanja vigumu, na 3 tukachukua KMC. Tambeni tambeni Simba haina mpinzani.
Imeshakuwa kimafaida sasa. Sasa Kisugu, dirisha la usajili pia liko wazi. Unatamani kumuona Mpanzu kwenye mchezo wa kesho?
Ni mchezaji wa Simba na naamini kwa namna ambavyo mimi najua taratibu za usajili zimekamilika. Kwa hiyo mwalimu akiamua kumtumia itakuwa sawa. Lakini sisi kama mashabiki tuna kiu ya kumuona mchezaji wetu kwa namna ambavyo tumemsajili na uwezo wake, tunatamani kuona.
Akimtumia ya kumuona.
Lakini swala la kupanga tunamwachia mwalimu. Akimpanga kwetu inakuwa sawa, asipompanga kwetu inakuwa sawa, tunaendelea kwa support ambao waliopewa nafasi.
Anapewa nafasi. Ile binafsi unatamani kumuona sana.
Yes. Natamani kumuona mwamba yule shehe. Yule akichukua ngoma kika hapa, inanasa unafikiri kuna ulimbo. Hatari.
Kisugu
Akiweka mguni unafikiri labda vile mtu wa Mbagala akimbangulila alivyohifadhi buku yake. Hatari.
Idondoke, substitute. Sasa Kisugu, wengi wanasema kwamba bwana mnamsifia namba ambazo alitoka nazo kule Kongo AS Vita. Wanasema wengi hawakumuona akicheza.
Sasa hivi unapozungumzia kiungo bora Afrika Mashariki na Kati ni Elie Mpanzu. Kwa sasa
Kisugu
namba zinambeba.
za msimu uliopita.
Mara ya mwisho anakwenda kufanya majaribio Genki,
Ubelgiji
anakwenda kupiga goli 3 katika dakika 45. Kwa sababu tu ambazo siwezi kuzungumza, hakupata nafasi Genki kufanyaje? Kusajiliwa.
sajiliwa. Sasa si wewe.
Kwa sababu za diplomasia zao tu kati ya nchi aliyotoka na kule Genki.
Kongo na Ubelgiji.
Lakini mimi naamini ni mchezaji mzuri na ni mchezaji ambaye anakuja kuongeza kitu kikubwa sana Simba Sports. Na ni mchezaji ambaye anakuja kuongeza chachu, tunakuja kuchukua ubingwa wa NBC na tunakwenda kuchukua ubingwa wa shirikisho barani Afrika.
Ubingwa, unawaza ubingwa tu Kisugu sasa hivi.
Yes, ndio timu kubwa siku zote. Target ya timu kubwa, mashabiki wake ni kuwaza ubingwa tu.
Makombe.
Yes.
Hamna kitu kingine.
Yaani hamna kitu kingine shehe wangu. Ni hicho tu. Tunafikiria namna ambavyo tunachukuaje makombe.
Sawa, tukirejea pia kwenye ligi kuu tunaona Jean Charles Ahoua anaongoza kwa takwimu akiwa na namba nzuri kuliko mchezaji yote wa ligi kuu, lakini kwenye masuala ya ufungaji tunaona Elvis Rupia wa Singida Black Stars tayari ameshakaa juu pale. Kwa upande huo unadhani kwenye mbio za kiatu pamoja na takwimu zingine unazionaje?
Mimi kama mshabiki wa Simba, mimi kama mwanachama wa Simba mwenye kadi namba 05268, kikubwa kwa wakati huu
Mbali sana. Kadi mbali sana hii.
06258 shehe.
Kadi iko mbali sana hii.
06258, namba ngapi hizo ukienda kwenye namba?
Kuna kadi za wanachama kumbe.
05268, jina Ali Omari Mikoi.
Mikoi. Kisugu.
Hebu zihesabu hizo namba zinakuwa ngapi? 05268.
Mwanachama kabisa. Unasemaje sasa?
Kwa hiyo ninachozungumza na ninachosema, sisi kama Simba tutaendelea kumwombea dua mchezaji wetu Ahoua, aendelee kuongoza kwenye magoli na aendelee kuongoza kwenye assist.
Jean Charles.
Ni kweli lazima nikiri mbele ya kamera kwamba yule Mkenya ni mchezaji mzuri,
Elvis Rupia. Mno.
na mimi kuna muda nakaa nafikiria yule mwamba yule, yule mwamba yule, wewe acha.
Natakiwaje huko? Malizia basi Kisugu. Malizia kidogo tu.
Wewe acha tu shekhe. Yule mwamba anajua kufunga, anajua kupiga.
Elvis Rupia.
Mimi kuna muda ananifikirisha kiukweli, lazima niseme. Mchezaji mzuri.
Na ni mchezaji mzuri ambaye kila timu inatamani kuwa naye.
Yes. Yes, mchezaji mzuri. Tamani kuwa naye.
Sawa bwana, tuliona juzi Kibu Dennis Rastaman, Unacheka bwana. Kibu Dennis Rastaman.
Mtu hatari huyo. Mtu hatari.
Mtu hatari sana.
Mtu huyo kasababisha kuna watu wamesahau kama wamepigwa.
Wapi?
Mtu huyo kasababisha wamesahau kama kuna watu wameibiwa mapochi.
Mtu huyo kasababisha yani kuwasaulisha watu kama umetembea peku peku, watu wote yani wote wamebadilika, wanafikiria sasa hivi kwa namna ambavyo Kibu Denis alivyokuja kubadilisha hali ya hewa.
Kwani pale Taifa kutokea fujo watu wakaibiwa viatu na pochi na simu.
Wapo watu walikuwa wanalia, sio taifa hiyo.
Sio Taifa.
Watu walikuwa wanalia miruzi mingi kutoka Kongo, tumeibiwa watu. Kumbe Kibu Denis akaona namna ambavyo wao watawanyamazisha vipi kelele zao hizi. Kaenda kaiweka.
Dakika ya mwisho.
Sasa hivi ukiingia kwenye posti zao Kibu Denis, Kibu Denis viti, Kibu Denis viti.
Wamegeuka ustawi wa jamii.
Yaani mimi naamini sasa hivi Kibu Denis kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu anaendelea kupata thawabu tu. Kwa sababu kuna muda mtu ukimsaulisha kero zake
Unampa faraja.
unampa faraja. Maana yake wewe Mungu lazima akuone. Kwa hiyo Kibu Denis amewapa faraja kusahau yale yote yaliyofanyaje.
Ulioibiwa viatu. Ulioibiwa.
Yaani sasa hivi ukimwambia wewe ulipigwa Kongo, asema mimi sikupigwa. Simba ndio wameng'oa viti.
Kwa sababu ya Kibu. Kwamba ukimwambia mtu ulipigwa
Wamesahau kama wamepigwa sasa hivi.
wanasema
Sasa hivi akili wanaposti viti vya miaka 5, miaka 6 iliyopita. Sasa wanaposti viti tu.
viti vya uwanja wa Taifa.
Pigia simu ndugu yangu leo umeamkaje? Sema mimi nimeamka na furaha, nyinyi mmeng'oa viti.
Nani?
Godi Yanga. Asubuhi asubuhi leo. Mimi nimeamka na furaha, nasikia mmeng'oa viti. Yaani kasahau kabisa kama karudi peku peku kutoka.
Kwamba Godi naye amerudi bila viatu.
Karudi bila viatu.
Wakongo wamesoma.
Godi, mwalimu, ule nani mzee wa maokoto ule. Si mzee wa maokoto, yupo mmoja mmoja mzee wa maokoto. Naye karudi bila viatu. Wameteremka jana, mimi nimeona.
Na wajanja wa mjini.
Alichostirika mzee wa maokoto kidogo kwa sababu ana kigari. Katemka kwenye gari, kamgia kwenye gari.
Anaendesha gari pekupeku.
Anaendesha gari pekupeku. Lakini ndugu yangu mimi kaenda kutafutia Ubungo ndala.
Nani?
Mwalimu Yanga kava ndala Ubungo eti.
Mjanja wa mjini Kisugu.
Mambo ndugu yangu. Mambo.
Sawa bwana Kisugu, tuambie neno lolote kuelekea katika mchezo wenu wa kesho dhidi ya Ken Gold.
Akubwa niwaambie tu wana Simba bado tunahitajika kwenda kutimiza majukumu yetu. Kuhakikisha kwamba tunakwenda kusupport team kupata matokeo mazuri dhidi ya King Gold. Inshallah mimi naamini tukienda kutimiza majukumu yetu, wachezaji wetu naamini watakwenda kupambana na tutaipelekea timu ambayo itafikiri tutapata point 3.
Shamaliza hiyo. Tarehe ngapi? Uwanja una watu wengi ule KMC.
Ya, uwanja utajaa. Na niwaambie tu wana Simba, kesho safari inaanza kuelekea Bukoba. Kesho
Baada ya mchezo wa Ken Gold.
inshallah, kikubwa dua tu. Baada ya mechi King Gold tunaingia kwenye mashine wamba, tunaelekea Bukoba kwenda kuisupport timu yetu.
Popote ilipo, popote ilipo na nyinyi.
Nasi tupo.
Nyie mnacheza kesho hapo KMC, kesho kutwa watani zenu Yanga wanakuja wanacheza na wenyewe kesho kutwa pale pale KMC.
Wapi? Wanafungwa. Wanafungwa.
Unajua wanacheza na nani?
Yoyote wacheze hata na kuku KMC wanafungwa. Yaani ukisikia neno la KMC tu, Yanga anakwenda kutia mguu pale, nawaambia watani zangu, mawili lazima anatokea. Wanafungwa, wanakwenda kuzalisha majeruhi.
Sasa kwa nini Kisugu?
Sio na majeruhi ngapi? 7. Naenda kuongezea na wawili wanakuwa 9.
Baada ya mechi ya kesho kutwa.
Yaani mimi sio wanacheza KMC, wanacheza wapi?
Pale pale KMC.
Wanafungwa.
Nyie mnacheza kesho, wao kesho kutwa.
Yaani mimi wala sina sababu kutafuta timu, hata ukicheza na kuku kesho Yanga wanafungwa.
Je, kama wanacheza wao kwa wao
Wao? Hiyo itakuwa sio mechi NBC hiyo. Bwana kumbe kesho wanacheza KMC pale.
kesho kutwa hiyo.
Wanacheza hizi mbili za mkwezi.
Mbili.
Safi.
Wakati huo uko safari unaelekea Bukoba
Wakati huo niko safari naelekea Bukoba.
na unaitazama kwenye gari.
Inshallah Mwenyezi Mungu atakubalia dua langu.
Bwana.
Japokuwa najua mswaiba wangu wa karibu, rafiki yangu Alwatan Hamza akisikia maneno anamuumiza, lakini huu ndio ukweli.
Ukweli inabidi upokee.
Hey, na mimi ninavyomjua Alwatan namna ambavyo anavyopenda timu yake. Anamjua kidogo tu pressure inapanda. Asende kesho katika uwanja wa KMC. Asende.
Asiende.
Alwatan Hamza, mzee wangu usende uwanjani kesho unakufa.
Usiende uwanjani. Kesho kutwa.
Kesho kutwa unakufa, si kesho.
Yes, kesho.
Asiende. Awache wenye roho ngumu kama kina Alex Ngai na maana wale wakifungwa wanatoka majasho tu, majasho tu yanawatoka tu, majasho tu. Kidogo wanaweza kuvumilia. Tunaweza tukawabeba na machela, wasiende kesho kutwa wanafungwa.
Wewe kila siku unawaombea dua mbaya na uliwaombea hivyo hivyo Kongo.
Na wala haitatokea shehe. Mimi kukaa watani zangu hawa kina Mwajuma Ndala ndefu hawa, siwezi kuombea dua mimi, siwezi.
Uliwaombea hivyo hivyo Kongo wakaenda kupata sare. Unaambiwa nani?
Leo ni dua zangu zilikaribia pale. Si ilikuwa sekunde ile.
Prince Dube unaambiwa sasa
Dube nani bwana, mzungumzie Kibu Denis.
amekuwa msafi.
Kaipa timu pointi 3.
Ile akaipa timu point 1.
Sasa 1 na 3 ziko wapi? Nyingi zipi? Hapo magoli yote kafunga kio, sio goli la babu ile kajisahau mtu kaputia ndani.
Unaambiwa Dube ndo.
Na hata anasikia haya.
Haya bwana Kisugu.
Mwaka ubaya ubwela huu.
Yule rafiki yako yule muuza nafaka yule.
Yupo. Muserem Nasoro Muserem. Yupo.
Sumbawanga yule.
Yaani sasa hivi yeye kazi yake anatumia message, mwanangu umeona mwaka wetu, wewe unajua habari za Simba Wanga? Ubaya ubwela.
Yuko zake Sumbawanga huko.
Ubaya ubwela umeingia mpaka Waarabu umekuwa vichaa kwa Mkapa.
Waarabu wanakimbia.
Niwashukuru sana ndugu zanguni.
Haya poa ndugu.